Sasa naomba nizungumzie kipengele kingine, ni eneo la uzalishaji wa bidhaa za afya. Kwenye eneo hili najua wengi tumeshakutana na tumeshazungumza sana kuhusiana na eneo la uanzishaji wa viwanda hapa nchini kwa ajili ya kuzalisha hizi bidhaa ambazo tumeziongelea sana. Kwa sasa hivi tupo katika hatua za mwisho kabisa za kuweza kuwezesha kiwanda chetu cha Idofi kilichopo mkoani Njombe kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo mapema ndani ya mwaka huu wa fedha 2023/24 kiwanda kile ambacho kinaenda kuzalisha mipira ya mikono, yani gloves, kinaenda kuanza kufanya kazi. Kiwanda kile kitazalisha jozi za mipira ya mikono takriban milioni 86.4. Na matarajio ni nini kwenye hichi kiwanda? Matarajio ni kwamba kwanza kinaenda kuchagiza sasa uzalishaji wa mpira nchini. Tukumbuke kwamba yapo baadhi ya maeneo nchini ili zao la mpira linapatikana. Kwa hiyo matarajio ni kwamba sasa wale wazalishaji au wakulima au wanaohusika na hii swala zima la mpira wanaweza kuwa wamepata sehemu ya kupeleka ule mpira. Lakini eneo la pili ni kwamba tunatumia fedha nyingi sana. Tukumbuke kwamba tuna viwanda vichache na hii mipira ya mikono gloves haipatikani nchini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaenda kuokoa matumizi ya fedha za kigeni. Kwa mwaka tunatumia takriban shilingi bilioni 33 kuagiza hii mipira ya mikono. Kwa hiyo tunategemea kwamba kiwanda hiki kikianza kazi kitakwenda kuokoa kiasi hiki cha fedha. Lakini pamoja na hivyo, kiwanda hiki kitatoa ajira za moja kwa moja zipatazo 200. Sasa kwa kutambua umuhimu na unyeti wa jukumu la uzalishaji, tumechukua hatua kadhaa ili kuimarisha ufanisi pale ambapo tutakuwa tunafanya uzalishaji. Kwa sababu kama taasisi hatuwazi kwamba uzalishaji unaenda kufanyika kwenye eneo moja. Tunaitamani kuona nchi yetu ikiwa na viwanda vingi kwa kushirikiana na serikali na sekta binafsi. Sasa tunachoenda ambacho tumekwisha kifanya kwa mwaka huu wa fedha, tumeanzisha kampuni tanzu, yani subsidiary company. Kampuni hiyo inaitwa MSD Medipharm Manufacturing Company Limited. Hii ni kampuni ambayo tayari imeshasajiliwa na ni kampuni ambayo inakwenda sasa kusimamia uzalishaji wa bidhaa za afya. Kwa hiyo utaona kwamba MSD ina majukumu manne, lakini ili jukumu moja tayari tutakuwa na kampuni ambayo tunaamini itafanya kazi kwa ufanisi zaidi, lakini pia itaweza kushirikiana na sekta binafsi ili kuongeza kasi katika uzalishaji wa bidhaa za afya. Eneo la kiwanda cha Idofi, naomba niliseme hili. Kiwanda cha Idofi kwa sasa hivi kiko katika hatua za mwisho kabisa za kukamilishwa ili kiweze kuanza kufanya kazi. Sasa swala la lini ni kwamba tunatarajia kiwanda hiki kitakamilika mwezi Septemba. Hayo ndio matarajio ya kukamilisha hichi kiwanda mwezi Septemba. Kwa hiyo tupo kwenye kasi, tunatambua na tulitegemea kwamba shauku ya watu wengi kuona kinafanya kazi. Kwa hiyo tuambie tu kwamba kiwanda hiki kipo kwenye hatua za mwisho na kinatarajia, hii ni mwezi Agosti, kinatarajia kukamilika mwezi Septemba.